Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka wajumbe wa Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi NEEC kukutana na wamiliki wa taasisi za fedha ili kuangalia uwezekano wa kutoa mikopo yenye gharama nafuu.
Waziri Mkuu ametoa kauli hiyo alipokutana na wajumbe wa baraza hilo jijini Dar es Salaam na kusema ni vema wajumbe hao wakakutana na wamiliki wa taasisi hizo za fedha ili kuwasaidia wananchi kupata mikopo yenye masharti nafuu itakayowawezesha kukuza uchumi wao.
Sehemu kubwa zaidi ya 80% ya Watanzania wamejikita kwenye kilimo. Kwa kilimo sasa kiprove kwamba ndio njia sahihi ya kupata uchumi, ya kuboresha uchumi. Ufugaji, ni kweli ufugaji unaweza kusaidia jamii ya wafugaji kupata tija. Leo hii tuna tatizo kubwa, mifugo yetu haina thamani nje ya nchi. Kwa mfumo tunaoendelea nao, na baraza mmeliona, mwenyekiti ameeleza, tuna ranchi nyingi hatujamudu kuzitumia vizuri. Mimi nimefanya ziara Kagera, nimeenda Misenyi, nimeenda Kyerwa, nimeenda pia hata na Karagwe. Tumekuta kule kuna mbuga hifadhi, ranchi za serikali zipo zimekaa tena, wamepanga hata wenyeji wa nchi za wageni wa kutoka nje ya nchi, naye anafanya shughuli zake, hakuna mtu anamonitor. Nadhani baraza hili litaniunga mkono kutoa mwelekeo wa matumizi ya zile ranchi ili wafugaji wapate tija.
Mkuu amesema wananchi wanahitaji kuona ni namna gani serikali ilivyojipanga kuwezesha kiuchumi, hivyo baraza litoe maelekezo kwa wananchi katika kufuga na kulima kitaalamu.
Awali mwenyekiti wa baraza hilo Dr. John Jingu amesema baraza hilo lilizinduliwa mapema mwezi huu na wamekubaliana kuanza kazi katika maeneo ya kipaumbele yatakayokuwa na tija kwa wananchi ambayo ni kilimo, sanaa, ufugaji na uvuvi.
Dkt. Jingu amesema kinachotakiwa kwa sasa ni kutafuta mbinu zitakazoweza kutatua changamoto zinazowakabili wananchi ambazo ni pamoja na ukosefu wa mitaji na masoko ya uhakika.